Kama nilivyokuwa nimewaeleza Watanzania kwamba nilipokea wito wa simu na baadaye nikapokea wito wa barua ambao haukuniambia makosa, lakini nilipofika hapa nikaambiwa makosa yangu kwamba natuhumiwa kwa la kwanza ni uchochezi, la pili kusema uongo dhidi ya waziri mkuu. Kwa kimsingi tumetoa maelezo yetu na tumeeleza msimamo na msingi wa hoja zetu na tumeeleza msimamo wa kisheria na kikatiba kuhusu kile tulichokuwa tukikizungumza. Ukweli nimekaa muda mrefu toka saa 3 asubuhi mpaka mida hii. Ni jambo ambalo halijanipendeza kwa sababu najua sio utaratibu wa kisheria. Lakini mimi kwa upande wangu nataka kuambia Watanzania, kwanza nawashukuru Watanzania wote kwa maombi yao, kwa umoja wao na kwa namna ambavyo wako vigilant katika swala hili. Mimi nachotaka kuambia Watanzania, hatujakosea, tuko sahihi, msimamo wetu ni ule ule, hautabadilika, na tuko tayari kufika kwenye vyombo vya kisheria kwa namna yoyote, kwa sababu ninaamini tutapita tena na tena kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini mwisho tutafika ukombozi kamili. Tuna haki za kikatiba na kisheria katika kueleza maoni yetu bila kupangiwa, na mtu yoyote asiyetaka kukosolewa aondoke kwenye ofisi za umma akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata. Lakini mtu yoyote atakayekaa kwenye ofisi za umma akakiuka katiba, akakiuka sheria, tutamsema bila kujali cheo, mamlaka au nguvu alionayo. Hili taifa ni letu, mamlaka walizonazo zinatoka kwa watu. Kwa hiyo kimsingi, kama nilivyosema, hatua kama hizi mimi zinanihamasisha sana na kunitia nguvu kwamba message sent and delivered. Kwa hiyo sina hofu na niko tayari kukabiliana ili kulinda msimamo wangu, haki zangu za kikatiba na hoja zangu za kikatiba kwa maslahi ya taifa hili. Taifa hili sio la watu wachache, ni letu wote. Kwa hiyo hata mtu ukiwa mbunge, ni rais, ni waziri mkuu, hiyo ni dhamana. Haina maana kwamba watu wote wamekabidhi ufahamu, wamekabidhi hiari na utashi wao wa kibinadamu. Kwa hiyo tumewaeleza polisi msingi wa hoja yetu, msingi wa maelezo yetu, na tumetoa maelezo kwa njia mbili, za maandishi na njia ya kidijitali. Tuliridhia kwa sababu tulikuwa hatuna la kuficha, tulitaka wachukue ili wawe uhuru wapate kufanya kazi yao. Kwa hiyo tuna reiterate the same position kwamba mkataba huu ni wizi wa rasilimali. Huo ndio msimamo wetu, rasilimali za nchi hii, na hauwezi kuhalalishwa kwa wingi au kelele au vitisho. Nchi hii ina sheria ambazo tayari zilikuwepo, ndizo zinazotakiwa kuzingatiwa. Jambo lingine walinihoji kwamba kwa nini tunazungumza mambo ambayo yako mahakamani. Sisi tuliwaambia hatuja violate sub judice yoyote, yani hatujaingilia mwenendo wowote wa mahakama. Tumewaeleza watu ni kesi ya namna gani iko mahakamani, ni ombi gani liko mahakamani, na maelezo yetu wananchi mnayo mtandaoni, ni ya wazi, na niendelee kuwashukuru na kuwataka tuendelee kama tulivyosema, tuendelee na maombi. Hilo jambo la kwanza, kumuomba Mungu kila mmoja kwa dini yake. Lakini vile vile tarehe 20 msisite kufika mahakamani, kwa sababu kwa vyovyote vile tumejiandaa kupambana kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Ndivyo kifungu cha 11(1) cha sheria ya ulinzi wa rasilimali, lakini vile vile Na kifungu cha 26 1 na 2 vya katiba na kifungu cha 27 1 na 2 vya katiba, vyote vinazungumzia na kutupa haki hiyo. Kwa hiyo kwanza niwashukuru wanasheria wangu Mr. Philip Mwakilima pamoja na Mr. William ambao na Nixon ambao wamekuja wako na mimi, ni jopo la mawakili, nawashukuru na wale watu wote waliokuwepo hapa kwa ajili ya kunisindikiza, nawashukuru. Ninawaambia hizi ni rasha rasha, sasa tunakwenda kuleta masika. Asanteni sana.